Air, air, air.
Huko wanaulizana unaitwa nani? Mungu wenu anatisha, jina lake nani? Huko wanaulizana unaitwa nani? Mungu wenu anatisha, jina lake nani? Aliyempiga Farao jina lake nani? Wafalume wanaulizana unaitwa nani? Anaitwa nani? Jina lake nani? Anaitwa nani? Jina lake nani? Huyo Mungu.
Ya kwamba ni vizuri sana unapoambiwa kitu, sometimes usiangalie yule ambaye anazungumza, jua kwamba kuna yule yuko nyuma yake kwa maneno kwa ajili yako. And sometimes maneno ambayo unaambiwa inaweza kuwa ni unabii katika maisha yako.
Yes.
Yaani unatamka tu ya kwamba Mungu yuko mahali hapa na ina happen katika roho ya kwamba Mungu anakuwa pale kwa ajili yako. Maandiko inasema hivi ya kwamba akatokea mtu mmoja ambaye mara mingi tumesimuliwa habari zake, anaitwa Zakayo.
Mm.
Zakayo, maandiko inasema kwamba akiwa katika mji unaitwa Jericho, nataka unipate. Akiwa Jericho Zakayo, maandiko inasema kwamba, nataka nikurudishe katika Old Testament ya kwamba Jericho, mahali ambapo Israeli walitamani sana kuingia, na walipotaka kuingia Jericho, maandiko inasema kwamba tazama, wakapata ukuta, mlango umezuia, wamefunga mimo kwa ajili ya watu kuingia mahali pale.
Mm.
Ina maana kwamba ilikuwa ni ngumu sana kuingia Jericho, lakini baada ya muda kidogo, baada ya miaka fulani, Yesu Kristo alipozaliwa, maandiko inasema hivi, akapatikana mtu anaitwa kipofu Bartimayo. Bartimayo yuko katika Jericho, anatembea mahali pale akiwa kipofu. Nataka unipate. Lakini akiwa kipofu namna hivyo, pia inasemekana hivi, akatokea mtu anaitwa Zakayo katika Jericho.
Mm.
Kuna watu wawili katika Jericho, mtu mmoja ni kipofu, mwingine ni mfupi, mtoza ushuru, ana pesa, yeye ni tajiri.
Mhm.
Lakini neno ambalo linasema hivi, yule kipofu akiwa amekaa njiani, maandiko inasema kwamba akapita Yesu Kristo akamuona kipofu asiyekuwa na uwezo wa kuona, akamuona Yesu Kristo akasema, mwana wa Daudi ni rehemu, kwa sababu amepita mahali andiko.
Mm.
Lakini akatokea mtu anaitwa Zakayo akashindwa kumuona Yesu Kristo, ijapokuwa ana macho. Kuna uwezekano ukawa na macho katika nyumba ya Bwana, lakini akapita Yesu Kristo ukakosa kuonana na Yesu Kristo. Watu wengine wakamuona wakaondoka mahali hapo, wako pamoja na yeye, lakini kwa sababu ya hali ambayo uko ndani yake ikasababisha ukapata baridi mahali hapa, lakini ukaondoka jinsi ulivyokuja.
Amen.
Pia maandiko inasema hivi, ukatokea siku moja, maandiko inasema kwamba kukawa na birika la wagonjwa, watu wanaenda mahali pale, wakiingia mahali pale, mtu wa kwanza anapona.
Mhm.
Lakini maandiko inasema kwamba akatokea mzee mmoja akakaa mahali pale miaka 35, ako mahali pale hana mtu wa kumsaidia.
Mhm.
Anamwambia Yesu Kristo hivi ya kwamba Bwana, wakati maji inatibuka, mimi ninapojirusha ndani yake ninapata kuna mtu mwingine ametangulia mbele yake. Kumbe kuna uwezekano wa kujirusha katika birika, lakini mwingine akakutangulia mbele, ukatoka umeloa, wewe una baridi, wewe unateseka, lakini uponyaji haujaupata.
Yes.
Umepata baraka ya kuja katika nyumba ya Bwana, lakini ikatokea umepata baridi, umekosa kulala usingizi, lakini ukatoka kama mtu wa kawaida aliyelala usingizi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuambia hili jambo ili uelewe hivi. Ni vibaya sana kuja katika nyumba ya Bwana alafu ukaondoka jinsi ulivyokuja.
Mhm.
Inakuja sana unapokuja katika nyumba ya Bwana ukawa mwerevu na makini kwa ajili ya mtumishi wa Bwana anayezungumza mahali pale, kwa maana mara mingi neno linalozungumzwa linaweza kuwa na ujinga, lakini kwako ikawa ni uponyaji.
Amen.
Yesu Kristo akamwambia wale watu ya kwamba sikizeni, ninajua ya kwamba nyinyi ni wa ukoma, lakini endeni mkaenda katika mto Siloamu mkajioshe mahali pale, mtakapojiosha muondoke mahali pale. Walipoenda kujiosha, maandiko yanasema hivi ya kwamba Gusa mwenzako mwambie kuwa mwerevu katika nyumba ya Bwana.
Kuwa mwerevu katika nyumba ya Bwana.
Kuja na mimi katika Biblia yako katika kitabu cha Marko. Nitazungumzia mlango wa 5, lakini sana sana nataka nianze na mlango wa 4 mstari wa 35, kwa sababu nataka nikulete katika theme ya mkutano wa leo.
Amen.
Nataka nikulete katika theme ya mkutano ili uelewe kwa nini Mungu anazungumzia katika Marko 5 mstari wa 6.
Mhm. Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Now, katika Marko 5:4 mstari wa 35, maandiko inasema hivi ya kwamba siku ile kulipokuwa jioni. Nataka ushike kila neno, kwa sababu kila neno lina sababu ya kuandikwa mahali pale.
Mhm. Amen.
Ikiwa halina sababu, halingewekwa mahali pale. And now the Bible says this. Usiku moja, siku ile kulikuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingi vingine vilikuwa pamoja naye.
Amen. Mhm.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata ikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kutokuwa tunaangamia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unipate vizuri sana, nataka nikufunze kitu mahali hapa. Biblia inasema hivi ya kwamba utakapoanza pale nyuma, maandiko inasema kwamba Yesu Kristo alipokuwa katika mkutano akawafunza watu, akawaeleza habari za mbinguni.
Amen.
Baada ya kuongea na watu kwa ajili ya habari za mbinguni, maandiko inasema hivi ya kwamba akawageukia wanafunzi wake.
Mhm.
Kuna wakati Yesu Kristo alikuwa anaongea na watu, na kuna wakati Yesu Kristo aliachana na watu akaongea na wanafunzi wake.
Mhm.
Kuna wakati Yesu Kristo alizungumza na watu mambo ya watu, lakini kuna wakati Kristo aligeukia watu ambao waliachana na mambo mengi wakajitenga kwa ajili yake.
Mhm. Amen.
Kumbe unaweza jitenga kwa ajili ya Yesu Kristo. Akazungumza na jamii ya Gilgil mahali hapa, lakini akafika mahali akakataa, akasema ya kwamba kwa ajili ya watu ambao wananitafuta mimi, nina neno kwao tofauti na watu wengine.
Amen.
Nazungumza na mtu wa kwamba kuna uwezekano ukawa katika nyumba yenu, wewe peke yake ndio umeokoka, wewe peke yake ndio unamjua Yesu Kristo. Wengine wakawa hawana haja, wengine wakawa hawana shida, matukio yakitokea hawana shida ya jambo ambalo linatendeka. Yesu Kristo akazungumza nanyi kwa ajili ya jamii, lakini siku moja anafika mahali anasema ya kwamba neno ambalo niko nalo sihitaji kwa ajili ya jamii, lakini nataka kuzungumza kwa ajili ya watu ambao wananijua mimi. Nataka kumtafuta mtu katika jamii ambaye amekataa mambo ya jamii akanigeukia mimi, akaenda pamoja nami. Maandiko inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo akawafunza umati mkubwa, akasimama pamoja nao, akaponya wale aliokuwa anawaponya. Lakini maandiko inasema hivi, alipofika wakati wa jioni akawageukia wanafunzi wake. Wacha wakati wa jioni huu ya kwamba Mungu akakugeukie kuanzia leo, ya kwamba Mungu akakupe neno kuanzia leo, ya kwamba Mungu akanene katika maisha yako, ya kwamba Bwana akatabiri juu ya maisha yako, ya kwamba Bwana akakutana pamoja na wewe.
Amen.
Kuna wakati Bwana anakataana kuenda pamoja na watu wengi, anatenga watu wake kwa ajili ya mambo ambayo ameyapanga. Si Bwana kutenge siku ya leo akanene pamoja na wewe kwa ajili ya jambo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo ilipofika jioni, kuna siri ambazo Mungu huziangalia anapotenda mambo yake, lakini Biblia inasema ya kwamba alikuwa na wanafunzi wake mchana mzima akiwafunza watu katika mchana kutwa, lakini ilipofika jioni akasema, kwa masaa kama haya sina haja na umati, kwa sababu jua linaenda kutua.
Yes.
Wakati jua limetua, nina siri na watoto wangu.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Nataka unipe. Kuna mambo ambayo Kristo anaweza yatenda kwa umati, lakini kuna maneno ambayo Kristo akiamua kuyatenda anakutendea wewe individual.
Yes. Mm.
Haijalishi mlitoka nyumbani mkiwa wangapi katika nyumba ya Bwana, lakini mnapofika katika mlango, Bwana anasema kwamba nina assignment pamoja na wewe. Maandiko inasema kwamba siku moja wakatokea Paulo pamoja na mitume wengine, lakini inasema ya kwamba Mungu akazungumza kwa nabii mmoja, akasema ya kwamba katika mitume ambao wako mahali hapa, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa sababu nina kazi na yeye. Kuna wakati mnaweza kuwa watu wengi, lakini Bwana anasema ya kwamba ninataka mnitengee watu fulani kwa ajili ya mambo ambayo niko nayo. Nataka najua ya kwamba katika watu ambao wako mahali hapa kuna watu ambao ni wagonjwa, lakini katikati ya wale wagonjwa nitengeeni mtu fulani, ninahitaji kumponya yeye.
Yes.
Ninajua ya kwamba katikati ya wale watu ambao wako mahali pale kuna watu ambao uchawi umewafunga sana, lakini katika umati wa watu ambao wamefungwa na uchawi, nitengeeni fulani, nina jambo juu ya maisha yake, nimekuja kunena pamoja na wewe ya kwamba ndiyo sababu Bwana amekuleta mahali hapa, amekutenga katika umati fulani, kwa sababu anaacha na wewe, kwa sababu ana jambo la kunena pamoja na wewe.
Yes.
Bwana aweze kuleta mahali hapa akiwa hana neno juu yako, ni kwa sababu amekupenda, amekutenga kwa ajili ya wewe, amekutenga kwa ajili ya siku ya leo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unanipata, lakini natamani sana niende katika njia polepole ili uweze kunipata, kwa sababu ujumbe huu huenda ukatamani siku nyingine Bwana aitenge kama ya leo na kuweza kuitenga. Haleluya!
Amen.
Nao maandiko inasema hivi ya kwamba siku ile kulipokuwa jioni. Neno jioni inamaanisha kwamba wakati siku inapoisha, ina maana kwamba mtu anakuanga na tumaini katika siku inapoanza asubuhi mpaka mchana, anatumaini, anajua ya kwamba mambo yake yatakuwa sawasawa. Unaposikia asubuhi katika maisha ya mtu, inamaanisha katika nafasi ya ujana wake, katika nafasi ambayo anaweza fanya kazi, katika nafasi ambayo anaweza kimbia, katika nafasi ambayo anaweza tafuta kazi, katika nafasi ambayo anaweza soma. Kuna watu wanafikanga kiwango fulani, anasema ya kwamba kwa ajili ya kitu ambacho nilikuwa nakitafuta sioni kama ninakipata. Katika maneno mengine ni kwamba imefika jioni yake na sasa anaingia katika giza. Ni wakati ambapo amepoteza tumaini. Unaposikia kwamba ikafika jioni, ina maana kwamba ikafika saa ambayo watu wamepoteza tumaini, ikafika saa ambayo mgonjwa anasema nikukufa nitakufa, ikafika saa ambayo mfanyabiashara anasema biashara zangu zimekataa, ikafika saa ambayo watu wanaotaka kujenga akasema ninaona nitakufa bila kujenga. Yaani ikafika jioni. Maandiko inasema hivi ya kwamba Kristo ilipofika jioni, ilipofika masaa ya kukata tamaa, ilipofika masaa ya mtu kupoteza tumaini.
Yes. Yes. Yes.
Sijui ni nini ambacho umepoteza tumaini jioni ya leo.
Yes.
Sijui ni nini ambacho dada yangu wewe unapofikiria tumaini Ondoka. Najua ya kwamba nazungumza na mtu ambaye labda alikuwa anatafuta kazi, anasema katika nafasi ambayo nimepigia posto nimekata tamaa, nasema kwamba nimepoteza tumaini.
Yes.
Ninazungumza na mtu ambaye anasema hivi ya kwamba najua posto kwa ajili ya ugonjwa ambao niko nao, ya kwamba mimi nimekata tamaa, ya kwamba sina tumaini tena kwa ajili ya ripoti ambayo nimepewa na daktari, ya kwamba posto nimekata tamaa, sio ni mamangu akiendelea tena, sio ni babangu akiishi tena, sio ni ndugu yangu akiishi tena.
Yes. Yes.
Mambo yamekuwa mabaya, imekuwa wakati wa giza, lakini nimekuja kunena pamoja na wewe ya kwamba maandiko inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo akashinda mchana akiwa na wanafunzi wake.
Ndio.
Ilipofika wakati wa jioni, Bwana akasema nina neno na wewe. Maandiko inasema hivi, akawaambia wanafunzi wake ya kwamba tuende ng'ambo.
Mm-hmm.
Haleluya!
Amen.
Akasema hivi, neno ambalo niko nalo kwenu ni kwamba achaneni na umati ambao mko nao, sasa tufunge virago zetu tuende ng'ambo.
Mm.
Ukisikia neno kuenda ng'ambo, ina maana kwamba kuna nafasi tunaiacha, tunafunga, tunaenda katika nafasi nyingine.
Mm.
Ina maana kwamba kuna maisha tunaachana nayo, tunaenda katika maisha mengine, tunaenda kuanza maisha mengine.
Mm.
The word kuenda ng'ambo ni kujitenga na mambo ya kawaida, ni kuachana na wale ambao ulikuwa umezoea. Kuna watu ulikuwa unakaa nao ng'ambo, kuna watu ulikuwa unazungumza nao lugha zinazofanana, lakini unaporuka ng'ambo unakutana na watu wengine tofauti na wale ambao ulikuwa umezoea kukaa nao. Unakutana na wafanyabiashara wengine, unaanza kuishi maisha mengine. Bwana alipoona wanafunzi wake akasema, kwa ajili ya hii hawa watu nahitaji tuchukuane pamoja nao tuanze ng'ambo. Nimekuja kunena pamoja na wewe ya kwamba usiku wa leo Bwana anatia neno ndani yangu ya kwamba ni wakati wa kuondoka, mkaende ng'ambo pamoja na Bwana.
Amen.
Ninajua ya kwamba umekuwa ukihangaika sana, lakini Mungu anasema hivi ya kwamba nataka muende ng'ambo. Ninajua ya kwamba umekuwa na maswali mengi, lakini haya maswali Bwana anasema hivi ya kwamba anataka kukuvukisha akupeleke ng'ambo. Ninajua pande hii umelia sana, ninajua umehangaishwa sana. Marafiki ambao walikuwa pamoja na wewe walikugeuka wakaanza kukutesa. Watu ambao ulidhani ya kwamba ukisimama pamoja nao watakuja kusimama na wewe siku moja, ni hao waligeuka wakawa maadui zako, ni hao walisababisha kazi yako ikaharibika, ni hao walisababisha masomo yako ikaharibika, ni hao walifanya nyumba yako ikavunjika, ni hao walifanya ukose kuenda mbele. Lakini Bwana anasema hivi, kwa kuwa umekuzunguka sana, ni mwanangu, nimekuja kukushika, ya kwamba usiku wa leo ni wakati wa kuenda ng'ambo, ya kwamba usiku wa leo ni wakati wa kusahau waliokutesa, ni wakati wa kusahau magonjwa uliokuwa ndani yake, ni wakati wa kusahau tabu ambazo umezipitia, ya kwamba mwanangu, nimekuja tuende ng'ambo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, ukisikia tuende ng'ambo, inamaanisha ya kwamba pande hii Yesu Kristo amechoka nayo, na kwa kuwa amechoka nayo, maandiko ikasema hivi, siku moja Yesu Mungu akaandika akasema hivi ya kwamba nimesikia habari za Sodoma na Gomora, sasa mimi mwenyewe nitashuka niende nione mambo ambayo wanasema kama ni ya ukweli ama ni ya uongo.
Mm.
There's a time Mungu hushuka kwa ajili ya kusikia malalamishi ambayo watu wanalalamika katika mji, wakati watu wanazungumza kwako, wakati unalia na kuwa na kilio katika maisha yako. Maandiko ya Bwana yanasema hivi, kuna wakati Bwana anasema hivi ya kwamba kwa ajili ya kilio chake nitashuka nisikilize. Yesu Kristo aliposikia akasema hivi, ni wakati lazima niende ng'ambo, ni wakati lazima nisonge mbele na watu. Nimekuja kuzungumza na wewe, sijui ni vizuizi za aina gani zimekuwa zikikuzuia katika maisha yako, sijui ni maneno ya aina gani. Kuna watu walizungumza maneno juu ya maisha yako na maisha yamekuwa ya tabu sana. Kuna watu walikuwa kama marafiki, lakini hao watu ndio wahusika katika biashara zako kuanguka. Kuna mtu ambaye alikuwa rafiki yako, ni yeye alichukua nywele yako, ni yeye alichukua makucha yako, ni yeye alisababisha kazi yako ikaharibika, ni yeye Lakini maandiko ya Bwana anasema hivi ya kwamba Bwana akasema hivi ya kwamba ni juu mbinguni, ya kwamba lazima nitashuka nisikie ni nini ambacho wanasema, nisikie ni malalamiko gani ambayo wanalalamika. Nimekuja kuzungumza na wewe ya kwamba usiku wa leo si usiku wa kawaida, ni wakati ambapo Bwana anasema hivi ya kwamba nimekuja tuende ng'ambo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya wanafunzi wa Yesu Kristo, kuna wakati mwingi Yesu Kristo alikaa na watu akazungumza nao. Maandiko inasema kwamba Kristo akiwa anafunza watu, akiwafunza, baadaye wanafunzi wa Yesu Kristo wakamuuliza hivi, Bwana, hawa watu wamekaa muda mwingi hawajala, je, wafanye nini ili wapate chakula?
Mhm.
Maandiko inasema kwamba Kristo akasema wapeni chakula.
Mm.
Kuna wakati Kristo anataka wanafunzi wawape, lakini kuna wakati Kristo anaacha, anasema kwamba sina haja na watu, nina haja na wale ambao wanifuata peke yao.
Mm. Mhm.
Nimekuja kukuambia kwamba leo Kristo ana haja na wewe, hana haja na umati wa watu. That is why ulipokuja mahali hapa, ni wewe Bwana alikutaka peke yake, ni wewe Bwana alikutafuta peke yake. Hakuwa na haja na yule rafiki ambao unatembeaga na yeye, hakuwa na haja na yule ambaye unasoma na yeye, hakuwa na haja na yule ambaye umeishi na yeye, lakini alikuwa na haja na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusonge mbele kidogo. Maandiko ya Bwana yanasema hivi, eti siku ile kulikuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Alipowaambia wanafunzi tuvuke ng'ambo, maandiko inasema kwamba wanafunzi wakachukua vyombo za kuenda ng'ambo, wakamchukua Yesu Kristo vile vile alivyokuwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Ni nini ambacho Kristo alikuwa anafunza mahali hapa? Ya kwamba haijalishi umekuwa namna gani, haijalishi umekuwa na matatizo katika maisha yako namna gani, lakini inapofika kwenda ng'ambo, anakuchukua vile vile ulivyokuwa, anakuchukua wewe ufike mahali, hata kama wamesema kwamba ufike mahali.
Mm. Mhm.
Anamwangalia mtu ambaye watu wanasema hivi ya kwamba kwa ajili ya magonjwa anayogonjeka, anasema kwamba fulani aligonjeka hivi, ili ukaondoka jinsi ulivyokuja.
Amen.
Pia maandiko inasema hivi, ukatokea siku moja, maandiko inasema kwamba kukawa na birika la wagonjwa, watu wanaenda mahali pale, wakiingia mahali pale, mtu wa kwanza anapona.
Mhm.
Lakini maandiko inasema kwamba akatokea mzee mmoja akakaa mahali pale miaka 35, ako mahali pale hana mtu wa kumsaidia.
Mhm.
Anamwambia Yesu Kristo hivi ya kwamba Bwana, wakati maji inatibuka, mimi ninapojirusha ndani yake ninapata kuna mtu mwingine ametangulia mbele yake. Kumbe kuna uwezekano wa kujirusha katika birika, lakini mwingine akakutangulia mbele, ukatoka umeloa, wewe una baridi, wewe unateseka, lakini uponyaji haujaupata.
Yes.
Umepata baraka ya kuja katika nyumba ya Bwana, lakini ikatokea umepata baridi, umekosa kulala usingizi, lakini ukatoka kama mtu wa kawaida aliyelala usingizi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuambia hili jambo ili uelewe hivi. Ni vibaya sana kuja katika nyumba ya Bwana alafu ukaondoka jinsi ulivyokuja.
Mhm.
Inakuja sana unapokuja katika nyumba ya Bwana ukawa mwerevu na makini kwa ajili ya mtumishi wa Bwana anayezungumza mahali pale, kwa maana mara mingi neno linalozungumzwa linaweza kuwa la ujinga, lakini kwako ikawa ni uponyaji.
Amen.
Yesu Kristo akamwambia yule kijana, wale watu ya kwamba sikizeni, ninajua ya kwamba nyinyi ni wa ukoma, lakini endeni mkaenda katika mto Siloamu mkajioshe mahali pale, mtakapojiosha muondoke mahali pale. Walipoenda kujiosha, maandiko yanasema hivi ya kwamba wakapona. Walipopona, ndiye akatokea mmoja akaenda Kumwambia Yesu asante, lakini wengine wakawa wamepuuza.
Mhm.
Ni vizuri sana kuwa mwerevu katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mguse mwenzako mwambie kuwa mwerevu katika nyumba ya Bwana.
Kuwa mwerevu katika nyumba ya Bwana.
Kuja na mimi katika Biblia yako katika kitabu cha Marko. Nitazungumzia mlango wa 5, lakini sana sana nataka nianze na mlango wa 4 mstari wa 35 kwa sababu nataka nikulete katika theme ya mkutano wa leo.
Amen.
Nataka nikulete katika theme ya mkutano ili uelewe kwa nini Mungu anazungumzia katika Marko 5 mstari wa 6.
Mhm. Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Now, katika Marko 5:4 mstari wa 35 maandiko inasema hivi ya kwamba siku ile kulipokuwa jioni. Nataka ushike kila neno kwa sababu kila neno lina sababu ya kuandikwa mahali pale.
Mhm. Amen.
Ikiwa halina sababu, halingewekwa mahali pale. And now the Bible says this. Usiku moja, siku ile kulikuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingi vingine vilikuwa pamoja naye.
Amen. Mhm.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata ikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kwa kuwa tunaangamia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unipate vizuri sana, nataka nikufunze kitu mahali hapa. Biblia inasema hivi ya kwamba utakapoanza pale nyuma, maandiko inasema kwamba Yesu Kristo alipokuwa katika mkutano akawafunza watu, akawaeleza habari za mbinguni.
Amen.
Baada ya kuongea na watu kwa ajili ya habari za mbinguni, maandiko inasema hivi ya kwamba akawageukia wanafunzi wake.
Mhm.
Kuna wakati Yesu Kristo alikuwa anaongea na watu, na kuna wakati Yesu Kristo aliachana na watu akaongea na wanafunzi wake.
Mhm.
Kuna wakati Yesu Kristo alizungumza na watu mambo ya watu, lakini kuna wakati Kristo aligeukia watu ambao waliachana na mambo mengi wakajitenga kwa ajili yake.
Mhm. Amen.
Kumbe unaweza jitenga kwa ajili ya Yesu Kristo. Akazungumza na jamii ya Gilgil mahali hapa, lakini akafika mahali akakataa, akasema ya kwamba kwa ajili ya watu ambao wananitafuta mimi, nina neno kwao tofauti na watu wengine.
Amen.
Nazungumza na mtu wa kwamba kuna uwezekano ukawa katika nyumba yenu, wewe peke yake ndio umeokoka, wewe peke yake ndio unamjua Yesu Kristo. Wengine wakawa hawana haja, wengine wakawa hawana shida. Matukio yakitokea hawana shida ya jambo ambalo linatendeka. Yesu Kristo akazungumza nanyi kwa ajili ya jamii, lakini siku moja anafika mahali anasema ya kwamba neno ambalo niko nalo sihitaji kwa ajili ya jamii, lakini nataka kuzungumza kwa ajili ya watu ambao wananijua mimi. Nataka kumtafuta mtu katika jamii ambaye amekataa mambo ya jamii akanigeukia mimi akaenda pamoja nami. Maandiko inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo akawafunza umati mkubwa, akasimama pamoja nao, akaponya wale aliokuwa anaponya. Lakini maandiko inasema hivi, alipofika wakati wa jioni akawageukia wanafunzi wake. Wacha wakati wa jioni huu ya kwamba Mungu akakugeukie kuanzia leo, ya kwamba Mungu akakupe neno kuanzia leo, ya kwamba Mungu Nene katika maisha yako ya kwamba Bwana katabiri juu ya maisha yako, ya kwamba Bwana akakutana pamoja na wewe.
Amen.
Kuna wakati Bwana anakataanga kuenda pamoja na watu wengi, anatenga watu wake kwa ajili ya mambo ambayo ameyapanga. Si Bwana kutenge siku ya leo akanene pamoja na wewe kwa ajili ya jambo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo ilipofika jioni, kuna siri ambazo Mungu huziangalia anapotenda mambo yake, lakini Biblia inasema ya kwamba alikuwa na wanafunzi wake mchana mzima akiwafunza watu katika mchana kutwa, lakini ilipofika jioni akasema, kwa masaa kama haya sina haja na umati, kwa sababu jua linaenda kutua.
Yes.
Wakati jua limetua, lina siri na watoto wangu.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Nataka unipe. Kuna mambo ambayo Kristo anaweza yatenda kwa umati, lakini kuna maneno ambayo Kristo akiamua kuyatenda anakutendea wewe individual.
Yes. Mm-hmm.
Haijalishi mlitoka nyumbani mkiwa wangapi katika nyumba ya Bwana, lakini mnapofika katika mlango, Bwana anasema kwamba nina assignment pamoja na wewe. Maandiko inasema kwamba siku moja wakatokea Paulo pamoja na mitume wengine, lakini inasema ya kwamba Mungu akazungumza kwa nabii mmoja, akasema ya kwamba katika mitume ambao wako mahali hapa, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa sababu nina kazi na yeye. Kuna wakati mnaweza kuwa watu wengi, lakini Bwana anasema ya kwamba ninataka mnitengee watu fulani kwa ajili ya mambo ambayo niko nayo. Nataka najua ya kwamba katika watu ambao wako mahali hapa kuna watu ambao ni wagonjwa, lakini katikati ya wale wagonjwa nitengeeni mtu fulani, ninahitaji kumponya yeye. Ninajua ya kwamba katikati ya wale watu ambao wako mahali pale kuna watu ambao uchawi umewafunga sana, lakini katika umati wa watu ambao wamefungwa na uchawi, nitengeeni fulani, nina jambo juu ya maisha yake, nimekuja kunena pamoja na wewe ya kwamba ndio sababu Bwana amekuleta mahali hapa, amekutenga katika umati fulani kwa sababu ana haja na wewe, kwa sababu ana jambo la kunena pamoja na wewe.
Yes.
Bwana aweze kuleta mahali hapa akiwa hana neno juu yako, ni kwa sababu amekupenda, amekutenga kwa ajili ya wewe, amekutenga kwa ajili ya siku ya leo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unanipata, lakini natamani sana niende katika njia ya polepole ili uweze kunipata, kwa sababu ujumbe huu huenda ukatamani siku nyingine Bwana aitenge kama ya leo na kuweza kuitenga. Haleluya! Nao maandiko inasema hivi ya kwamba siku ile kulipokuwa jioni. Neno jioni inamaanisha kwamba wakati siku inapoisha, ina maana ya kwamba mtu anakuanga na tumaini katika siku inapoanza asubuhi mpaka mchana, anatumaini, anajua ya kwamba mambo yake yatakuwa sawasawa. Unaposikia asubuhi katika maisha ya mtu, inamaanisha katika nafasi ya ujana wake, katika nafasi ambayo anaweza fanya kazi, katika nafasi ambayo anaweza kimbia, katika nafasi ambayo anaweza tafuta kazi, katika nafasi ambayo anaweza soma. Kuna watu wanafikana kiwango fulani, anasema ya kwamba kwa ajili ya kitu ambacho nilikuwa nakitafuta sioni kama ninakipata. Katika maneno mengine ni kwamba imefika jioni yake na sasa anaingia katika giza. Ni wakati ambapo amepoteza tumaini. Unaposikia ya kwamba ikafika jioni, ina maana kwamba ikafika saa ambayo watu wamepoteza tumaini. Ikafika saa ambayo mgonjwa anasema ni kukufa nitakufa. Ikafika saa ambayo mfanyabiashara anasema biashara zangu zimekataa. Ikafika saa ambayo watu wanaotaka kujenga akasema ninaona nitakufa bila kujenga. Yaani ikafika jioni. Maandiko inasema hivi ya kwamba Kristo ilipofika
Yes.
Sijui ni nini ambacho umepoteza tumaini jioni ya leo.
Yes.
Sijui ni nini ambacho dada yangu wewe unapofikiria tumaini limeondoka. Najua ya kwamba nazungumza na mtu ambaye labda alikuwa anatafuta kazi, anasema katika nafasi ambayo nimepigia posto nimekata tamaa, nasema kwamba nimepoteza tumaini.
Yes.
Ninazungumza na mtu ambaye anasema hivi ya kwamba najua posto kwa ajili ya ugonjwa ambao niko nao, ya kwamba mimi nimekata tamaa, ya kwamba sina tumaini tena kwa ajili ya ripoti ambayo nimepewa na daktari ya kwamba posto nimekata tamaa, sio ni mamangu akiendelea tena, sio ni babangu akiishi tena, sio ni ndugu yangu akiishi tena, mambo yamekuwa mabaya, imekuwa wakati wa giza, lakini nimekuja kunena pamoja na wewe ya kwamba maandiko inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo akashinda mchana akiwa na wanafunzi wake.
Yes. Yes. Yes.
Ilipofika wakati wa jioni, Bwana akasema nina neno na wewe. Maandiko inasema hivi, akawaambia wanafunzi wake ya kwamba tuende ng'ambo.
Mm-hmm.
Haleluya!
Amen.
Akasema hivi, neno ambalo niko nalo kwenu ni kwamba achaneni na umati ambao mko nao, sasa tufunge virago zetu tuende ng'ambo. Ukisikia neno kuenda ng'ambo, ina maana kwamba kuna nafasi tunaiacha, tunafunga, tunaenda katika nafasi nyingine.
Mm.
Ina maana kwamba kuna maisha tunaachana nayo, tunaenda katika maisha mengine, tunaenda kuanza maisha mengine.
Mm.
The word kuenda ng'ambo ni kujitenga na mambo ya kawaida, ni kuachana na wale ambao ulikuwa umezoea. Kuna watu ulikuwa unakaa nao ng'ambo, kuna watu ulikuwa unazungumza nao lugha zinazofanana, lakini unaporuka ng'ambo unakutana na watu wengine tofauti na wale ambao ulikuwa umezoea kukaa nao. Unakutana na wafanyabiashara wengine, unaanza kuishi maisha mengine. Bwana alipoona wanafunzi wake akasema, kwa ajili ya hii hawa watu nahitaji tukuane pamoja nao, tuanze ng'ambo. Nimekuja kunena pamoja na wewe ya kwamba usiku wa leo Bwana anatia neno ndani yangu ya kwamba ni wakati wa kuondoka, mkaende ng'ambo pamoja na Bwana.
Amen.
Ninajua ya kwamba umekuwa ukihangaika sana, lakini Mungu anasema hivi ya kwamba nataka muende ng'ambo. Ninajua ya kwamba umekuwa na maswali mengi, lakini haya maswali Bwana anasema hivi ya kwamba nataka kukuvukisha akupeleke ng'ambo. Ninajua pande hii umelia sana, ninajua umehangaishwa sana. Marafiki ambao walikuwa pamoja na wewe walikugeuka wakaanza kukutesa. Watu ambao ulidhani ya kwamba ukisimama pamoja nao watakuja kusimama na wewe siku moja, ni hao waligeuka wakawa maadui zako, ni hao walisababisha kazi yako ikaharibika, ni hao walisababisha masomo yako ikaharibika, ni hao walifanya nyumba yako ikavunjika, ni hao walifanya ukose kuenda mbele. Lakini Bwana anasema hivi, kwa kuwa umekuzunguka sana, ni mwanangu, nimekuja kukushika, ya kwamba usiku wa leo ni wakati wa kuenda ng'ambo, ya kwamba usiku wa leo ni wakati wa kusahau waliokutesa, ni wakati wa kusahau magonjwa uliokuwa ndani yake, ni wakati wa kusahau tabu ambazo umezipitia, ya kwamba mwanangu, nimekuja tuende ng'ambo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, ukisikia tuende ng'ambo, inamaanisha ya kwamba pande hii Yesu Kristo amechoka nayo, na kwa kuwa amechoka nayo, maandiko ikasema hivi, siku moja Yesu Mungu akaandika akasema hivi ya kwamba nimesikia habari za Sodoma na Gomora, sasa mimi mwenyewe nitashuka niende nione mambo ambayo wanasema kama ni ya ukweli ama ni ya uongo.
Mm.
Shetani Mungu hushuka kwa ajili ya kusikia malalamishi ambayo watu wanalalamika katika mji, wakati watu wanazungumza kwako, wakati unalia na kuona kilio katika maisha yako. Maandiko ya Bwana yanasema hivi, kuna wakati Bwana anasema hivi ya kwamba kwa ajili ya kilio chake nitashuka nisikilize. Yesu Kristo aliposikia akasema hivi, ni wakati lazima niende ng'ambo, ni wakati lazima nisonge mbele na watu. Nimekuja kuzungumza na wewe, sijui ni vizuizi za aina gani zimekuwa zikikuzuia katika maisha yako, sijui ni maneno ya aina gani. Kuna watu walizungumza maneno juu ya maisha yako na Yamekuwa ya taabu sana. Kuna watu walikuwa kama marafiki, lakini hao watu ndio wahusika katika biashara zako kuanguka. Kuna mtu ambaye alikuwa rafiki yako, ni yeye alichukua nywele yako, ni yeye alichukua makucha yako, ni yeye alisababisha kazi yako ikaharibika, ni yeye alisababisha ndoa yako ikaharibika. Lakini maandiko ya Bwana anasema hivi, ya kwamba Bwana akasema hivi, ya kwamba ni juu mbinguni, ya kwamba lazima nitashuka nisikie ni nini ambacho wanasema, nisikie ni malalamiko gani ambayo wanalalamika. Nimekuja kuzungumza na wewe ni ya kwamba usiku wa leo si usiku wa kawaida, ni wakati ambapo Bwana anasema hivi, ni ya kwamba nimekuja tuende ng'ambo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha ya wanafunzi wa Yesu Kristo, kuna wakati mwingi Yesu Kristo alikaa na watu akazungumza nao. Maandiko inasema kwamba Kristo akiwa anafunza watu, akiwafunza, baadaye wanafunzi wa Yesu Kristo wakamuuliza hivi, Bwana, hawa watu wamekaa muda mwingi hawajala, je, wafanye wakati wafanye nini ili wapate chakula?
Mhm.
Maandiko inasema kwamba Kristo akasema wapeni chakula.
Mm.
Kuna wakati Kristo anataka wanafunzi wawape, lakini kuna wakati Kristo anaacha, anasema kwamba sina haja na watu, nina haja na wale ambao wanifuata peke yako.
Mm. Mhm.
Ninakuja kukuambia kwamba leo Kristo ana haja na wewe, hana haja na umati wa watu.
Yeah.
That is why ulipokuja mahali hapa, ni wewe Bwana alikutaka peke yake, ni wewe Bwana alikutafuta peke yake. Hakuwa na haja na yule rafiki ambaye unatembea na yeye, hakuwa na haja na yule ambaye unasoma na yeye, hakuwa na haja na yule ambaye umeishi na yeye, lakini alikuwa na haja na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusonge mbele kidogo. Maandiko ya Bwana yanasema hivi: eti siku ile kulikuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Alipowaambia wanafunzi tuvuke ng'ambo, maandiko inasema kwamba wanafunzi wakachukua vyombo za kuenda ng'ambo, wakamchukua Yesu Kristo vile vile alivyokuwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Ni nini ambacho Kristo alikuwa anafunza mahali hapa? Ya kwamba haijalishi umekuwa namna gani, haijalishi umekuwa na matatizo katika maisha yako namna gani, lakini inapofika kwenda ng'ambo, anakuchukua vile vile ulivyokuwa, anakuchukua wewe, lakini kwa ajili ya hii safari ambayo nataka tuende na wewe, ninakuchukua na ile majina ambayo yamekuita katika safari hii.
Mm. Mhm. Yes.
Ninajua ya kwamba kuna watu wame